Akaniambia nitatoka kwa duka niende mpaka Chwele nilipe madeni huko kiasi yenye alikuwa nayo, alafu aende mpaka Bungoma Bank.
Ni sauti ya Asiko Beatrice, bibi ya Moses Wekesa, mwanaume aliyetoweka katika hali isiyoeleweka katika kitongoji cha Kimabole, eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Asiko ambaye amesema kuwa tangu mumewe atoweke nyumbani kwake siku 5 zilizopita hadi sasa hajaonekana.
Sasa vile alienda hivyo mpaka saa hii tujui penye yako, lakini tumefanya bidii, tumeenda mpaka kwa police station Cheptais, hatujaona jibu lolote.
Amesema kuwa Wekesa alimwahidi kuwa anaenda kwenye benki kutoa fedha na tangu siku hiyo hadi sasa jamaa huyo hajaonekana. Je, Wekesa alitokomea wapi na pesa licha ya yeye kuwa mwaminifu kiwango hiki, au alivamiwa na waporaji? Kwenye benki inasemekana kuwa Wekesa alitoa takriban shilingi 60,000.
Mimi vile namjua vizuri, hajawahi lalia nje tangu tuoane na yeye, na kama ni kwa relative hajawahi enda huko azime simu. Mwisho kwa bank walituambia alitoa shilingi 60,000, labda vile alitoka kwa bank, labda walim hijack njiani.
Juhudi za jamaa na marafiki wa Wekesa kumpata zimegonga mwamba. Christine Muyala, shemejie Wekesa, anasema kuwa Wekesa alitoweka mida ya saa 10 jioni baada ya simu yake kuwa mteja, hali ambayo imewatia hofu.
Kutoka hapo simu yake ilizimwa saa 10 na dakika 2. Mpaka saa hizi hatuwezi tukajua shemeji Musa ako wapi.
Wekesa ni mfanyabiashara mkubwa katika soko la Chwele na kupotea kwake huenda kukadhiri biashara za wateja wake.
Sasa kila mmoja kwa hii soko akashangaa mfanyabiashara wetu mkubwa ambaye ni ajendi wa bank KCB, Cooperative, M-Pesa na Equity haonekani.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wameingilia kati kumtafuta jamaa huyo huku wakiwa na matumaini ya kumpata baada ya ripoti kupigwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.